Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama kawaida yetu tunaendelea na darasa zetu, silsila ya darasa zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kama kawaida darasa hizi ziwe na nuru, ziwe na manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Wale watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi basi hakikishe kwamba wana share link hizi kwa watu wengine na wanabonyeza neno subscribers kwa ajili ya kuongeza watu wazidi kuwa wengi, kwa sababu kila watu wakiwa wengi na mimi ndo napata nguvu ya kutoa madini kama haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, kwa sababu ukishare link hii kwa mtu mwingine, akiona ile linki, akijua maana kile kilichoelezewa mle ndani, basi na yeye atapata ibra na atapata mazingatio. Kwa inshallah khairi, leo nitawaomba watu wote ambao wanaangalia hizi darsa basi wa share link hizi kwa watu wengine. Lakini pia kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, unaweza ukaniona kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Inshallah hizo ndio namba zangu za WhatsApp. Nitafute ili nikuunge katika grupu upate vitu kama hivi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitakupa tafsiri hii. Asema waman raa annahu yatammam faqad dana farjuhu wa qarabat rahatahu lianna at-tayammuma dalilul farji alqaribu min Allah Ta'ala. Asema waman raa, mtu atakayeota ndoto, annahu yatayammamu, kwamba yeye anatayammam. Mtu yote atakapoota ndoto kwamba yeye anatayammam, basi maana yake nini? Maana yake faqad dana farjuhu, hakika faraja yake itakuwa ipo karibu na yeye. Lakini pia waqarubat rahatahu, zile raha zake, starehe zake, mambo yake mazuri yote yatakuwa yapo karibu na yeye. Kwa mtu atakapoota ndoto kama anatayammam, maana faraja zake zipo karibu na yeye, furaha zake zipo karibu na yeye. Kwa nini? Anasema lianna tayammuma, kwa sababu huku kutayammam huku dalilul faraji, hiyo ni dalili ya faraja, alqaribu min Allahi ta'ala, tena inakuweka karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu atakapoota ndoto kama anatayammam, hiyo ndo maana yake, faraja zake zitakuwa karibu, furaha zake zitakuwa karibu. Lakini pia hiyo ndio dalili moja ya wewe kuwa na faraja, na hii ndio dalili moja ya kuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utakapokuwa unaota ndoto hii, basi tambua kwamba hii ndo maana yake. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.